Good morning, good evening, and good afternoon, my people. Guys, subscribe to my channel, subscribe, subscribe. Mi hadi naomba tu subscription, guys. Thank you for those who have subscribed, those who have shared, those who have liked, and God bless you so much. Yenye mtafanya tu imebakisha mufinye tu hiyo kengele kwa hapo juu so that each and every video iko inakuja kwa notification and then you view. Oh my God, today I'm very very tired. Since yesterday actually I'm very very tired kwa sababu ya what happened yesterday. So I was forced again. Imagine kwa nyumba nilikuwa narudi saa 4 ya usiku kwa sababu I was forced to come back and take care to take my kid kwa sababu kuna mwenye lazima nimwendee shule. Guys, mpaka simu yangu ikaisha moto, hata singeweza pigia mtu yeyote, so ikabidi ni kuje, sikuwa na namba ya jirani actually often. Sasa ilibidi nikuje mpaka shule nichukue mtoto, hata nikapata ticha ameningoja kweli, ikabidi nikuje mpaka shule nichukue mtoto. After kuchukua mtoto ndio niwapeleke kwa nyumba niwapange, ndio tena nitoke niende wapi kuchukua wale watoto wa Monica huko penye bwanake alikuwa anaishi. Guys, I had a very very busy day. Ndio nilikuwa nafika hapa around saa 4 usiku. After kufika saa 4 usiku kwa hii nyumba yetu ndogo, we slept with the kids, but we thank God asubuhi ilifika poa na tukatoka. So I communicated with their mother after everything, but right now mama yao hapatikani kwa simu sana, kwa sababu ananiambia huko kazini kumeshikana sana, they are preparing for Eid, so hayuko online sana. So venye nilipata chance nikaongea na yeye nikamwambia how things went, akasema hiyo iko sawa kwa sababu ni makosa yake. Mi namtumia pesa, anaishi maisha mazuri, anafanya vitu za raha, badala tufanye ile kitu ambayo tulikuwa tumepanga. Tulikuwa tumepanga tusaidike design hii, tusaidike hivi, niende nitafute pesa tusaidiane. So guys, akaniambia wacha akule kiburi yake, wacha akule raha yake. Nami nikasema guys, kama sijafanya makosa nashukuru Mungu. So guys, kufika asubuhi akaniambia fanya hivi, ni wacha niongee na I don't know, sijui ni classmate wao somebody kutoka ushago, ndio akaongea na yeye akasema wacha watoto wakuje. Sasa mi nikarauka tena hiyo asubuhi after nimeprepare watoto wangu wakienda shule, ikabidi tena nitoke niende mpaka nini bus station, nipelekea watoto bus station so that niwapandishe gari they go home. So guys, kazi yenye nimebakisha I think singefanya yote leo, imebaki niende shuleni kwao. Nasikia CBC you cannot transfer hivyo hivyo tu, lazima ujipange ndio transfer. So nitamshughulikia hiyo kutransfer so that watoto waende waingie shule ya nyumbani. So as for the guy and the school girl, huyo jamaa alishikwa akapelekwa police station, ako ndani saizi, anasikia baridi huko. Then for the young girl alipelekwa hospitali. I don't know what happened in the hospital, so I'm yet to go there. Nikimaliza shughuli niko nayo moja mbili, nitakimbia mpaka police station so that nione progress iko aje, nione kama mama yake amefika ama yani nione kuko aje, cause nilikuwa nimeambiwa by saa 8 saa 9 hivi I go to the police station. Unajua mimi ndo niko na evidences zote za huyo jamaa na everything, so the mother also wanted to see me in person. Sasa nikasema wacha niende so that I explain to the mother in details what happened. So guys, thank you, thank you so much. Thank you for the love that you've shown me kwa hii journey yenye nimeanza.
This past few days. Ninawapenda sana na nimeona upendo wenu kwangu. Guys, you've watched my video, you've liked my videos, you've shared my videos, and I thank you so much. I thank you so much, and I really appreciate deep from my heart. Thank you guys. So guys, mi nimesema tu nikuje na hiyo update haraka haraka kwa sababu I want to run to the police station. Then nikiwa police station guys, I think lazima nitatoa ka video so that leo, lakini this time round nitauliza Deno kwanza. Lazima nitatoa video, nitauliza ofisa Dennis kwanza, lazima nitatoa ama niulize ofisa Onyonka mwenye atakuwa hapo karibu. So nitauliza kwanza kama naweza toa video, nitoe video kwa sababu hii process yote ilikuwa ndani ya videos. Sasa nitajaribu raundi nitoe video, nimwambie anataka kuchukua video, aniambie okay ama akatae. Akikubali guys, nitakuja na video ya the mother to the child na venye kutakuwa kumeenda guys. So bado sijajua hata the medical part of it, sijajua sana, but all I know huyo jamaa ako ndani and the lady alienda hospitali, but I heard Officer Dennis akisema hatamrudisha shuleni kwa sababu ya ile aibu na stigma. So unajua pia inaweza fanya mpaka mtoto, kama watoto wa shule wanaweza jua, itabidi drop shule ama atolewe kwa shule apelekwe kwingine. So akasema hapo kwa shuleni hataficha kwanza, atacheza chini, the mother tu aseme mtoto ni mgonjwa ndio maana hakuji shule, so that to avoid stigmatization, ama inaitwa aje, mtoto asikuwe stigmatized. So that is it guys, that is it my people. Thank you so much, thank you so much, and God bless you so much. Continue subscribing, continue liking, and continue sharing for more of this to come. Thank you so much, and God bless you my people.